Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala habibana Mustafana sayyidina awwal wala akhirin wa ala alihi wa ashabihi ila yaumidin. Ama baada, wapenzi wa Nadwa Online TV, karibuni sana katika somo letu la leo. Insha Allah biiznillah tutaenda kujifundisha jinsi gani ukihitaji mwenzio akukumbuke hata kama mmeachana miaka 15 100 iliyopita, ima karne walau karne. Kama huyo mtu yuko hai, basi yeye ataweza kukumbuka na atakutafuta biiznillah taala. Ama ukihitaji mtu moyo wake uhudhurike na wewe, hakuwaze kokote alipo, amekuwa jeuri sana jinsi gani ya kukukumbuka, ukimtumia message wanze wewe. Tangu mmeachana hakuna mtu ambaye anahitaji kufata suruhu, basi biiznillah taala kupitia njia hii utakwenda kupata nusura biiznillah. Lakini ndugu zangu, kumekuwa na matatizo mengi sasa hivi, ni masuala ya kusalitiwa, kuachana na kuingiliana katika masuala sana si ya halali. Mwisho wa siku sheitani ama ibilisi waingilia watu wengi mpaka hukosa ndoa ama hukosa mahusiano yenye kuspend katika muda mrefu ama yenye tija katika misingi za kiimani zetu ambazo tunazozifuata. Lakini leo tutakwenda kukufundisha kidogo katika hili somo langu jinsi gani ujijue kama katika mwili wako una matatizo ya kijini ama kishetani. Tutaenda kufundisha kwa haraka haraka dalili walau mbili tatu ili uweze kwenda kujiona. Kuna sifa za majini wengi sana. Majini wengi huwa wanapenda kuwapa watu magonjwa ambayo yasiyetabirika. Kuna sifa nyingi sana katika sifa zifuatazo pindi jini anaweza akimvaa mgonjwa kichwani. So sawa, ukosa katika amu ya kukaa na watu, mambo yake kuharibika mara kwa mara, lakini vile vile magonjwa ya hapa na pale, kila ukienda kupimwa mahospitalini hukosa jibu sahihi. Maradhi yasiyokuwa na mfano. Mfano unaweza kukuta mtu mwenye maradhi, mtu mzima bliji, ama mtoto mdogo kabisa jewasha, kukosa pasina kujielewa. Lakini maradhi ya kichwa, meno pamoja na macho, na wengine hupata magonjwa ya kusahau ima kulala usingizi usiokuwa wenye sababu za msingi. Lakini kwa wale wanawake kupata maumivu makubwa sana ama kuharibika sana katika siku zao za hedhi, wanaume kukosa kabisa hamu ya tendo la ndoa, na hata kwa wanaume pia. Lakini wengi wao wenye maradhi haya huongea pasina kuongea na mtu, yani mwenyewe umekuta tu unaongea mwenyewe. Lakini kila siku wenzako wanafanikiwa katika kazi hizo hizo unazozifanya au biashara hiyo hiyo, wewe unazidi kwenda nyuma. Kwa mashaitani mamajini wanaweza kukupeleka ukafilisika ama ukaingilia ukawa na matatizo ya kadha wa kadha. Lakini kama wewe ni mtaalamu vile vile unafanya kazi za kitiba, mara kwanza ulikuwa unaota ndoto nzuri, unapata majibu sahihi, lakini ukijikuta sasa hivi ndugu yangu upati ndoto, basi kuwa katika mwili wako kuna maradhi ya kishetani. Tutaendelea kufundishana ili somo ambalo tutakuja kufundisha, lakini nafundisha na ili dalili kwa mfano ili ziweze kutuzindua na tuweze kujisaidia sisi wenyewe. Dalili nyingi sana kupata magonjwa, lakini ukipima hospitali utaambiwa huna tatizo lolote. Kupata ugonjwa sugu, lakini kwa mazingira ya ajabu, mfano pressure na kupanda na kusumbuliwa sana na masuala ya degedege kisayansi, ukipimwa ama ukiwa na hiyo pressure upoteza kabisa. Yani unakuta pressure hiyo iliyokuwa nayo inahitajika kabisa upoteze maisha, lakini unakuta mtu anaweza kudunda na anafanya kazi zake bila wasiwasi. Lakini afya kudhoofika sana sana, matatizo katika ndoa, migongano ya mara kwa mara, lakini kuna kukosa maelewano, kupata maradhi sugu kama vile kisukari, presha, moyo, kansa, ini pamoja na ukimwi, Magonjwa akitumia dawa za hospitalini upate nafuu, bali huongeza tatizo. Ukiona mashida kama hizo, kumbuka utakuwa na maradhi ya kishetani ama kijini. Mwili kuwaka moto, kutembea au vitu mwilini, kuwa ni mtu muoga, wasiwasi kupita kiasi, kuota nyoka nyoka mara kwa mara, kuota una mambo ya kutisha mara kwa mara, kuumwa kichwa pande mmoja, masikio, mgongo, meno, kiuno au kubanwa na kifua ama mbavu, kushika moto mwili mzima, miguu pamoja na ganzi isiyekuwa na maelewano, kupoteza nguvu mwili, mgonjwa kuumwa mara kwa mara, kizunguzungu, kuumwa tumbo sana kwa kina mama wakati wa hedhi, pamoja na kutoa damu nyingi au chache sana. Wakina mama kupata maumivu ya tendo la ndoa, kukosa hamu kabisa tendo hilo, na kufunga hedhi bila ujauzito au kupoteza ujauzito kwa sababu bila sababu za maalum, kuharibika mimba mara kwa mara na kufa watoto tumboni au baada tu kujifungua, kuyeyuka mimba na kuharibika bila sababu za msingi, kupenda sana maasi na kuto au maasi na kuona Qur'ani au mambo ya maibada kwako na kukera kupita kiasi, chuki ndani ya ndoa na kutamani kuacha kitu cha muhimu au kazi au mambo mengine muhimu, kuota makaburini, jeneza, mazishi, au kuota unazikwa au wewe mwenyewe ndio mbeba jeneza lako, kuota umekufa au unashona unamshonea mtu sanda, na kupenda kwenda makaburini au kupita maeneo hiyo, kupiga kelele au kuota unapiga kelele katika ndoto, na kuongea bila kujizuia na kuongea peke yako bila kuwa sababu cha msingi, kupenda kuangalia vitu vya kishenzi shenzi, labda ushetani, picha za kutishatisha, pamoja na kuogopa sana kupita au kutembea peke yako ukihisi nyuma kama kuna mtu anakufuatilia. Naam, tukija katika hizo dalili, ni dalili nyingi sana, lakini usikose kitabu changu kinachoitwa Maajabu ya Chiketu na Tiba Mujarrabu. Kitabu hicho nimefundisha sana masuala ya mashetani na mapepo. Kitabu hicho kinapatikana kwa bei che sana kwa watu wa Dar es Salaam, basi kinapatikana pale Kariakoo kwa Masjidi Mtoro. Utakwenda kukipata hicho kitabu, utaenda kujifundisha zaidi zaidi masuala ya kishetani na majini, jinsi gani ya kuweza kujitibia mwenyewe, masuala ya kichawi na masuala mengine. Tujitahidi sana Watanzania na nje ya Tanzania kukipata kitabu hichi ili mradi tuweze kujisaidia sisi wenyewe. Ndugu yangu, talasimu hii ina masuala makubwa sana, ina mambo mazito mno, haswa katika masuala ya kuhitaji mtu ama mume ama mke wako akukumbuke kokote alipo. Inawezekana mmegombana, mmeachana, kuna watu wako nje za nchi huko au wapo mbali na wake zao basi au na wame zao. Kwa hiyo ukihitaji yule mtu akupende, akuwaze na pamoja akupo awe anakufia au anakuona kama upo wewe pale pale, na asiweze kukufanyia kitu chochote cha ajabu ama asiweze kukusaliti. Ungana na hii talasimu, itaweza kwenda kukusaidia kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Elimu ziko nyingi na mambo yako mengi ya kufanya, lakini kupitia ndani ya Nadua Online TV juu ya usimamizi wa Mwalimu Libuka, insha Allahu Taala tutakwenda kujifundisha. Nadua tunahitajika tujifundishe mambo mengi, lakini ndugu zangu, kuwa na subira ni kitu cha muhimu sana. Unakuta masomo yako mengi sana, masomo ya tarasimu, masomo ya mitishamba pamoja na masomo ya mambo mengine. Kwa hiyo leo tunapata somo fulani, kesho kutwa tunapata somo fulani. Tutakuja kusoma masomo ya Qur'an, tutakuja kusoma masomo ya Shikeri, masomo ya Bejeri hatujaanza kabisa kabisa, lakini vile vile tutajifundisha Qur'ani na masomo mengine ya lugha kama hivi Kiarabu, lugha ya Kiingereza, pamoja na tutajifundisha Kiswahili fasaha insha Allah Taala. Ukihitaji hii ikutumikie sasa mpenzi wako, na hii vile vile una uwezo ukamvuta mtu na mkarudiana, kwa sababu mtu utapokuwa umemfanyia hii kokote alipo atakuwa anakuwaza na kukumbuka na kupenda, hataweza kukaa au kuishi bila wewe. Ukiona mtu mnasumbuana sana, unamfanyia vitu aji, unamfanyia hivi aji, basi wewe tumia tarasimu hii, amini usiamini, basi mtu huyo atakuja tu kwa kwako na atakukumbuka kokote alipo. Iandike wakati wa dhuhurati. Ukishindwa kujua wakati gani wa dhuhurati, uandike tu siku ya Ijumaa saa 1 asubuhi pindi jua linachomoza. Ama siku ya Jumatano saa 7 ama Jumatatu saa 6 mchana. Wakati ule unafukiza ubani dhukra pamoja. Kama unaweza kusoma basi utakuwa, kama utakuwa unaweza kusoma basi utakuwa unasoma zako hata barahati. Kusoma tu barahati. Na inapendeza kama hujafanya hujaandika tarasimu yote, ni kusoma kwanza Al-Fatiha 3, Kursi 1 pamoja na kumswalia Mtume mara 10. Baada ya hapo utasoma Barahatia mara 7, kisha wewe andika tarasimu yako, kwa sababu tarasimu zote zinakuwa na viumbe na uwezo kuhuzurisha viumbe kwa urahisi sana ni kutumia njia hizi biiznillah taala. Sasa utaandika hapo kwa, unaweza ukaandika kwa peni nyekundu ama Ukaandika kwa zafarani, kisha utainyunyiza. Kama unaandika kwa zafarani utaandika na miski na zafarani. Ukiandika kwa peni nyekundu basi biiznillah taala, baada ya kumaliza hapo kuandika, wewe utainyunyiza mafuta ya miski insha Allah, kisha utaisomea utainyunyiza mafuta ya miski, kisha utaifukiza ubani wako dhukra, huku ukiwa unaisomea aya ya 53 katika surati Yasini. Utaisomea aya ya 53 katika surati Yasini. Utaenda baada ya kumaliza hapo sasa, tarasimu yako utaitembea nayo katika mfuko biiznillah, utaisomea huku unaifukiza ile tarasimu yako. In kanat illa sahatan wahidatan fa idha hum jami'un ladaina muhdharun. In kanat illa sahatan wahidatan fa idha hum jami'un ladaina muhdharun. Kwa utasomea mpaka mara 20 insha Allah, kisha utaikunja vizuri uweze katika tarasimu yako. Lakini huku katika upande wa kulia ambao pameandikwa kwa herufi ya kulia ambao nimeweka vinukta nukta, huku utaandika jina la mtu ambaye unamuhitaji wewe. Sawa sawa, utaandika labda Amina binti Raja, Amina labda binti Semeini. Ila mahaba huyu ana huku kwa kushoto, ina maana palipoandika ila mahaba sikuandika nukta nukta, hapa chini yake utaandika la jina ya huyo unayeita. Ina maana wewe unaita, mfano kama mwanaume basi utaandika hapo labda Rashidi binti Amina insha Allah, utaandika hivyo. Huko utaandika jina la huyo wa kulia, utaandika jina la ambao unamhitaji, kisha utaandika kama unavyoiona hapo. Utakwenda kutembea nao baada ya kuisomea hiyo aya ya surati Yasini ya 53, in kanat illa sawfa madawla in kanat illa sahta wahidatan fajmadina mudharun, mpaka mwisho. Hivyo nimesema mara 20. Baada ya kumaliza hapo, utakwenda kutembea nayo insha Allah popote alipo, kokote alipokaa, kokote anapolala, basi wewe atakwenda kukukumbuka tu biiznillah taala. Hawezi kujivumilia kwa mahaba. Hii ni tarasimu ambayo inafanya kazi sana. Chonde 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 chonde, watu wa kusini wanasema usinifanyie mtu usiyekuwa na haja naye, wala usifanye kwa ajili ya majaribishio. Sitoi vitu kwa ajili ya majaribishio. Nakuta mtu unawasikia kwenye TV nyingine, fanyeni alafu mtatoa mrejesho. Ina maana unachokifanya huna uhakika nacho, I don't know. Lakini mimi nafanya kwa ajili ya vile ninavyojua hichi nikifanya kitakwenda kuwasaidia watu wote ambao watafanya hivyo. Na msahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Lakini kama ni mara yako ya kwanza, jua hii ni Nadua Online TV, ni TV ambayo tutakwenda kujifundisha masuala mbalimbali ya kuweza kututoa katika nafasi moja kwenda nafasi nyingine. Lakini nikiwa nyuma yangu na Bi Zainab, mshauri na saa pamoja na masuala mbalimbali ya kitiba katika madawa mbalimbali yanayotengenezwa kwa lishe maalum. Kwa wewe una pressure, sukari, una unene kupita kiasi, matatizo ya chango, una ezi, maradhi ya nguvu za kiume, una tezi dume pamoja na masuala mbalimbali na kusumbua katika mwili wako, wewe mpigie kwa 0719818586, atakwenda kukusaidia pasina shaka yoyote. Usisahau kutuma neno niunge ama kuomba vitabu vyangu mbalimbali uweze kujipatia elimu mbalimbali pasina shaka yoyote. Mimi ni Mwalimu Libuka, fika Kariakoo kwa Mtoro kwa kupata vitabu vyangu vingi mbalimbali, Safina Nzito pamoja na hivi vitabu vya Maajabu ya Chiketu na Tiba Mujarabu. Kama vyote popote ulipo vitaweza kukufikia. Lakini vipo, kuna huduma ya PDF kama upo ndani, upo nje ya nchi au upo mbali tena na maeneo ya Dar es Salaam, unaweza ukatuma hapo insha Allah. Kwa wale ambao wenye kuhitaji kujifundisha elimu maalum katika masuala ya migodi ama una maduara, una mambo kila ukifanya yaendi, kumbuka katika madini kuna mambo matatu. Jambo la kwanza, madini panapokuwa hayahitajiki, majini wa pale au mahudamu wale yanayolinda madini wanayatoa mengi sana. Lakini vile ukiwa unahitaji wataweza kukuonesha. Mfano unaona kwamba bwana, sehemu yenye migodi lazima upate sample, ni true au ni kweli. Lakini pindi unapohitaji ukafanye nayo sasa biashara, pale panakuwa na ugumu wake, kwa sababu wao wamelinda. Imagine wewe ungekuwa katika nyumba yako labda una fimbo ama umeweka tu kitabu, una kitu matumizi nacho. Je, mtu aje kukichukua tu bila hodi? Wewe utalizika hata kama una makazi nacho? Kwa kawaida amekudharau, amekuona wewe kama sio wa muhimu. Sasa zile siri za migodi Zile siri za madini, zile siri za majini, kwa nini wale wanakaa pale na jinsi gani ufanye ama kitu gani unatakiwa utende, ili mradi pale kama una maduara dhahabu, unachimba magodi haya magoni stone au hizi chip stone na vitu vingine. Kwa hiyo nitafute tu kwa 0655959594. Naweza nikakugea kitabu au nikakupa tu maelekezo, fanya hichi fanya kile, ili uende nao sahihi majini wote wa ulipokuwepo napo, ili na wewe uweze kwenda kufanikisha. Tunafanya hivyo kwa sababu sasa hivi dunia inaenda kwenda kuhitaji masuala mbalimbali katika maisha yetu, na hakuna insha Allah ambao mwenye ujuzi zaidi isipokuwa vile ulichokuwa nacho, na wewe utajika wape na wenzio. Mwalimu Libuka na Online TV. Asalamu alaikum.